Mambo vipi? Karibuni tena katika YouTube channel yangu. Leo ni siku nyingine tunaenda kujifunza jinsi ya kuzuia nywele kukatika ovyo, ambazo ukiwa unachana zinabaki kwenye kitana, na nywele ambazo ni nyepesi kuzifanya kuwa nzito. Vitu ambavyo tunatakiwa kuwa navyo ni kijiko, bakuli na yai, pia na tangawizi. Tangawizi inasaidia kukaza nywele ambazo zinakatika katika, inasaidia kuzuia nywele isikatike tena na inafanya nywele nyepesi kuwa nzito. Jinsi ya kufanya, unachukua yai kama hili, unaligonga ute wake unaweka kwenye bakuli, usichukue kiini, tunatumia ute tu wa yai. Baada ya hapo, tunachukua tangawizi kama hii, tunaimenya, tunaikuna pembeni katika ile blender ya kusagia nyanya kama utakuwa nayo, ama ile blender ya kusagia juice kama utakuwa nayo pia utaisaga. Baada ya hapo, utachukua maji yake ya tangawizi utayachuja, pia utachanganya kwenye ule mchanganyiko wa ute wa yai. Baada ya hapo, changanya mchanganyiko wako, hakikisha vimechanganyikana, hakikisha vimechanganyikana kabisa kati ya ute wa yai na maji ya tangawizi. Baada ya hapo, paka kwenye nywele kuanzia chini ya ngozi hadi juu ya nywele, kisha vaa mfuko wako wa rambo, subiri ndani ya dakika 30 ama 40. Hakikisha nywele yako inapata joto. Vaa mfuko wa rambo ama kofia ya plastiki kama utakuwa nayo. Hakikisha nywele yako inapata joto la kutosha, ndipo nywele yako uioshe. Osha nywele yako kwa kutumia shampoo. Baada ya hapo, chukua taulo safi, futa nywele yako vizuri, iache ipigwe upepo kama itakuwa haijakauka vizuri. Itakauka yenyewe kwa upepo ama jua kama itakuwa ni mchana. Kama ni usiku, utaiacha itapigwa upepo wakati unazunguka zunguka maeneo ya nyumbani. Hakikisha nywele yako inakauka ndipo uipake mafuta. Ikishakauka vizuri, paka mafuta yako, ichane vizuri, bana nywele yako. Hakika matokeo mazuri utayaona. Kama una nywele nyepesi, tangawizi itakusaidia pia na ute wa yai itakusaidia. Fanya hivyo kwa wiki mara 4, utaona mafanikio yake na usikate tamaa. Baada ya kuona mafanikio, usiache kufanya hivyo. Fanya angalau kwa wiki hata mara 2 na zaidi, utaona mafanikio mazuri mazuri zaidi katika nywele yako. Usisahau kusubscribe YouTube channel yangu Amina Nasibu, na wapendeni sana. Bye.